Psychologically, technical bench, viongozi mpaka wachezaji wanaanza kukosa confidence na management ya Simba. Psychologically hawatakuwa sawa. Ndio maana hata hawa wanaopigiwa simu wana react wanavyo react. Mwalimu pia kama mwalimu, kama kocha atakuwa disappointed kwa sababu tayari top scorer wake wa msimu uliopita inawezekana alikuwa na mipango yake baada ya kuona Doumbia kuyafanya anayoyafanya. Paul Peter Kasunda ana uwezo mkubwa kuliko Doumbia. Mgunda striker ana uwezo mkubwa kuliko Doumbia. Lakini leo hii watu wanakaa kwenye majukwaa wanaaminishana kwamba Doumbia ni bora na ndio top scorer wa msimu huu unaokuja. Jamani, tuheshimu mpira na tuuogope mpira. Kwa hiyo mwalimu kwa kawaida kama kocha wa Simba Steve Barker lazima atakuwa psychologically wamemtorment ama wamemuumiza kisaikolojia, kwa sababu haiwezekani mpaka anampokea mchezaji kwenye kambi, anafanya naye mazoezi, akitarajia asubuhi nitaamka naye nikiwa na project hii na hii na hii. Anaamka asubuhi anamkuta mchezaji anatangazwa na rival wake, mpinzani wake anayekwenda kukutana naye. Unamdhoofisha mwalimu. Kwa hiyo viongozi wa Simba wamemfelisha Steve Barker, na lolote litakalotokea kwenye ngao ya jamii, Steve Barker asiguswe, asilaumiwe kwa lolote. Steve Barker ana sehemu, yani Steve Barker tayari ameshapewa kipengele cha kusimamia, kwa sababu kama mwalimu una striker tegemezi mzawa na mlikuwa na nafasi ya kumchukua, lakini bado mnapita kwenye longolongo na propaganda na porojo nyingi. It can't work that way. Kwa technical bench wameonewa, mwalimu ameonewa, wachezaji wenzake Suleiman Mwalimu pia wameonewa, mashabiki wa Simba wamedharaulika to the maximum, kwa kiwango kikubwa sana. Na nitashangaa sana mashabiki wa Simba wakiendelea kupiga makofi na wakaacha kumsupport Jayrutty. Jayrutty, kampeni anayoifanya sasa hivi ya kuuza jezi, hata kwenye peji ya Simba hakuna kilichopostiwa kumsupport kwa kampeni anayoifanya, kwa mambo yote mema aliyowafanyia. Mimi nazitafsiri kama kitu ambacho sio sawa, lakini niwaambie ukweli, wana Simba wanatakiwa kusimama na kauli yao ya nguvu moja, wakimtetea mwenyekiti wao. Mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu ana uwezo wa kuipeleka Simba katika nchi ya ahadi kuliko hawa viongozi ambao wamepewa dhamana wakiamua kuikanyaga katiba na maelekezo ambayo yametoka serikalini. Simba Sports Club inavyozidi kuendelea kumdharau Murtaza Mangungu ndio itakavyozidi kuendelea kuteseka na kutokomea katika mpira huu mpaka tunafikia mwisho wa msimu. Tutaendelea kuimba kauli moja tu ambao huwa anapenda kusema GSM, alafu tutaonekana sisi wengine ni mashabiki wa Yanga wakati tunazungumza facts. Tajiri huwa azungumzi sana. GSM utaruka ruka, weka mic hata milioni. Tajiri anaga maneno mengi. Maneno mengi ameachia wakina Alikamu huko, wakina Privadinho, wakina Aluata ni huko, amewachia wakina Walter Wilson, wazungumze tu, wakina Ntutu, wakina Engineer Hersi, wakina wazungumze tu hao wote. Lakini yeye tajiri anachotaka kusikia tu kwamba kauli yake inasimamiwa na iwe thabiti. Yanga bingwa. Na msimu huu kwa hii njia ambayo Simba wameamua kuipitia, wamempunguzia sana Yanga vita. Na inawezekana pia msimu huu Yanga akawa favorite na akawa bingwa tena. Simba wakiangalia hivi hivi. Kwa sababu gani? Management inawafelisha technical bench. Technical bench inabidi waanze kujipanga upya kuona namna gani ambavyo wanaiendea dabi. Kuna mtu mmoja atoka akasema, mbona hata msimu uliopita aliingia kipindi cha pili. Goli halali lililokataliwa alifunga nani? Suleiman Mwalimu. Goli la penati ngao nani Mapinduzi? Suleiman Mwalimu. Hayupo tena. Unatuma ujumbe gani kwa kocha? Aanze kutembea na force number 9. Ama unataka kuniambia leo tunaingia kwenye dabi ya Kariakoo, ngao ya jamii, tunamtegemea Doumbia? Nimekaa pale Doumbia akianza mechi ya kesho. Na ukiona Doumbia ameanza mechi ya kesho, hiyo mechi Simba kaipoteza hata kabla hajacheza dakika 90. Yaani ukiona line up imetoka hivi, Striker force pale mbele anasimama Dumbia. Hiyo mechi Simba akapoteza kabla hata hajaianza.
Lakini Simba wanaweza wakaja na comeback ya Fei katika hili.
Sio rahisi hivyo. Sio rahisi hivyo.
Tajiri amesema pesa ziko benki.
Pesa huwa haikaagi benki ya matumizi. Pesa ya matumizi kwanza, pesa ya matumizi huwa haina mlolongo. Kama walishindwa kumalizana na Wydad Casablanca kwa ajili ya Suleiman Mwalimu, mchezaji ambaye amekuja mpaka nyumbani kwako. Yaani umeenda kuposa, mchumba akaja mpaka nyumbani kwako, akala kwako, akalala kwako. Asubuhi unaamka kumbe aisha kutoroka kitandani, kaenda kuolewa kwa jirani, unashangaa kuna sherehe. Wewe utajiita mwanaume? Haiwezi kuwa hivyo. Kwa fedha iliyopo benki, kwanza ni benki ipi? Na ni account ya nani kwanza? Inawezekana fedha iko benki lakini fedha ya familia.
Si alithibitisha kwamba ni fedha ya usajili?
Fedha ya usajili iko benki. Mbona walishindwa kumlipa Suleiman Mwalimu?
Huenda alikuwa kwenye mchakato.
Mchakato? Hata kwa Fei pia utakuwa na mchakato. Simba sio klabu ya kusema tuuze jezi 100,000 tupate fedha ya kununua X Factor player. Kama una bilioni 30, toa 5 umpe Azam, chukua Fei. Kwa nini nakwambia ni ugumu? Simba wakimchukua Feisal, kuna bilioni 1 inatakiwa kwenda Yanga. Na hicho kitu kitawauma kuliko vitu vyote. Na kama Feisal anauzwa, chukua maneno yangu, hawezi kuvaa jezi nyekundu. Kama Feisal msimu huu anauzwa, kama Feisal msimu huu anauzwa, anakwenda kucheza Yanga. Na kile ambacho naweza nikakwambia tu chepesi nikiwa naelekea ukingoni, Yanga hawajamaliza usajili bado. Yupo mchezaji mwingine watamtambulisha, mzawa, national team player, regular starter kwenye national team, wanakwenda kumtambulisha tena. Usinipeleke huko, nimekupa kodi nyepesi. Yanga hawajamaliza usajili, wanakwenda kutambulisha mchezaji national team player, regular starter kwenye national team, na ni mzawa. Halafu wako mbioni na wanapambana kuhakikisha kwamba wanambakisha Stephane Aziz Ki. Sasa wewe hapo utaamua nani ni kiongozi wa mpira, nani ni mwanasiasa na propaganda nyingi. Yanga imekuwa kama Real Madrid ama Barcelona ama Manchester City. Mchezaji yeyote mzuri hawezi kwenda kwa mpinzani wangu hata kama sitamtumia. Ni bora aje akae bench ili nimdhoofishe mpinzani. Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka katika ubora wake kabisa. Haitoka Simba akaenda Yanga. Alicheza ule msimu? Hakucheza kwa namba hizo za kupata muda wa kucheza. Angekuwa Simba angecheza 100%. Lakini Yanga waliamua kumchukua Chama ili kumdhoofisha Simba. Na Simba alizoofika kweli. Yanga wameenda wamemchukua Shabalala. Unafikiri Shabalala hawezi kucheza Simba sasa hivi? Ana uwezo mkubwa wa kucheza Simba. Issue ni ile ile, fedha. Rotation iko pale pale kwenye issue ya fedha. Leo hii wamemchukua Suleiman Mwalimu. Issue iko pale pale inazunguka kwenye issue ya fedha. Hapo unamlaumu nani? Kwa hiyo viongozi wa Simba, hili la Suleiman Mwalimu liwe ni kama mtu aliyepigwa ngumi ya utosi, ameshtuka. Na ni lazima ashtuke. Asiposhtuka na kureact, anaweza akapigwa ngumi nyingine ya utosi akafariki.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.